Kwa majina yangu mimi naitwa Amina Mkalla, nimetoka Makongeni, Kalevala Training Center. Kabla huu mradi wa Shared Future nilikuwa nikipenda kugombana na watu na kuzurura, mara ukinigusa kidogo napigana nawe, mara ukiniambia hivi mimi sifanyi, najibu venye nataka. Kwa hiyo nilikuwa na mambo mengi sana, nikawa sasa wenzangu hawanisikizi kabisa, kwa sababu mimi nikiongeleshwa vizuri au na mimi nawajibu, narukia, nikileta mchezo ngumi mwilini. Kulipokuja mradi wa Shared Future ulinibadilisha, nilikuwa mtu mzuri, nikawa naweza kujimiliki na stress zangu, ama naweza kumsaidia mwenzangu kama yuko na stress ili asiumie ama kichwa kisipasuke. Alafu pia najua kustamili na watu, na pia mtu akiwa yuko na msongo wa mawazo, kwa mfano mimi naweza kuwa na msongo wa mawazo alafu nikamwambia mwenzangu, pia itakuwa hiyo yanisaidia, kwa sababu nisipomwambia hivyo itakuwa sasa mimi naweza kwenda mahali popote nikaweza kutumbukia kwenye kisima, ama akaweza nikagongwa na gari ama kitu chochote kibaya nikafanyika. Tulifunzwa kuhusu mental health, VBE na maskani transformation. Na pia tulifundishwa mambo ya biashara, kuianza, kuikuza na kuilinda. Na pia tulipata vitu kama cherehani, uzi, sindano na tape measure ili ujisaidie kimaisha. Nilifaidika pakubwa huu mradi. Nilikuwa msichana wa kuzurura, nilikuwa maskani, lakini nilikuwa mtu wa kuzurura, wa kurandaranda na mtu wa kupigana na watu, lakini sasa hii sipigani na mtu, na watu wanashirikiana. Nikiwa na kitu mtu yanisaidia, na yeye mtu akiwa na kitu namsaidia. Na pia nilifundishwa mambo ya biashara, kuianza, kuikuza na kuilinda. Na pia nilipata baadhi ya vitu venye nilisomea mambo ya kushona. Pia nilipata biashara nikaanza. Biashara yangu haijakuwa vizuri hivyo kwa sababu customer sasa hivi bado hawajanijua sana, walionijua ni kidogo, lakini siku zingine itakuwa customer itakuwa wengi. Katika hii biashara inanisaidia, napata pesa ili nijikimu kimaisha yangu, na pia nikitaka kitu chochote najinunulia, na pia kwa jamii yangu. Sasa hii venye niko hapa kazini jioni, nikienda zangu nyumbani napitia kwenye samaki, nanunua samaki, nanunua tomato, nanunua vitunguu, nanunua na unga, napelekea wazazi wangu. Na pia kwa jamii wananiona mimi nashona, wanakuja hapa.